Shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta, shumi, leta.
Basi sawa. Nimeelewa.
Oh, marahaba, jambo.
Shikamoo mama. Sijambo. Pole jamani, mamangu, nimeambiwa umekamatwa.
Ndiyo, nimekamatwa na siku ya tatu leo niko humu ndani.
Pole mama.
Asante.
Mimi ngoja nifanye mpango wa kukutoa humu ndani.
Fanya hivyo kama una uwezo wa kunitoa.
Mimi nitaongea na mume wangu Jabiri, maana yeye ndo anayehusika na kesi nzima hapa, aweze kukutoa humu ndani.
Jabiri,
Ndiyo, Jabiri mume wangu ndo anahusika.
kwani yeye Jabiri anahusika na hili tukio? Basi mdogo wangu, fanya kila njia leo hii unitoe, kwa maana kesho kesi yangu inapelekwa mahakamani.
Sawa mama, usijali, mimi ngoja nijitahidi leo leo utatoka hapa mamangu.
Haya, sawa.
Haya mama, mimi nimekuja tu kukusalimia, mimi naondoka.
Haya.
Haya, kwa heri.
Haya.
Katika maisha yako mimi nikupatie. Eh? Yaani juzi na jana tumetoka katika majanga hayo hayo. Yayo mambo yako hayo. Leo mdogo wangu unarudia tena Alex. Ulikuwa unahitaji nini katika maisha yangu? Alex, upo katika mji wangu. Usitake ukajisahau. Hivi unahitaji nikufanyie nini mimi dada yako katika maisha yako? Nakupa mambo hayo mawili. Nahitaji ufanye ninavyotaka mimi katika mji wangu, nyumbani kwangu. Ufate ninavyohitaji, au lasha ukishindwa ufungashe kilichokuwa chako na urudi nyumbani kijijini kwa mama.
Sikiliza sister, nikwambie. Kama ukiamua kunikataa kimpango wako wewe. Alafu dada yangu, sigara na bange pamoja na pombe huwezi kuacha kama hivyo unavyofikiria wewe. Kama nikiamua kuacha nitaacha taratibu taratibu, sio kama hivyo sister yangu.
Unavyoviongea vinatoka katika akili yako au ndo kwenye matakataka yako hayo? Eh? Sasa basi, naomba unisikilize. Kuna mambo hayo ni mawili tu. Ufanye ninavyotaka mimi au la hasha, nikufungashie kila kilichokuwa chako urudi kwa mama kijijini. Full stop. Nimemaliza. Naenda zangu ndani. Ukinyanyua miguu yako hapo kuja ndani, Naomba uje na jibu moja tu na sio vinginevyo. Nimemaliza.
Babu, kwa nini uliacha zana yako ya kazi ambayo inayokusaidia kwenda na kurudi?
Ni kweli nilisahau zana yangu ya kazi, nilitoka kidogo, lakini wanadamu wamenifanyia ubaya.
Binadamu aliyokufanyia ubaya, kwa nini na usiwafanyie ubaya?
Sikupanga kumfanyia mwanadamu ubaya. Nifuate.
Nimekuja kwenu, nimeokota mtoto na mtoto huyo nimempa jina lenu la mzimu, anaitwa Shumileta. Naomba mumuombe, anakwenda kulipa kisasi kwa kile ambacho amefanyiwa. Mumlinde, mumlinde!
Dada, mambo?
Poa. Kwema?
Kwema. Samahani,
Bila samani.
nilikuwa nahitaji kazi unafanya wewe.
Utaiweza, maana kazi yetu ngumu sisi.
Nitaiweza. Ya kupetipeta wanaume nitaiweza.
Maana sisi kazi yetu sio kupetipeti tu wanaume, yaani kazi yetu sisi hapa ni hatari kabisa. Maana hadi polisi wanao wapo na sisi, yani kila wakati.
Ondoa shaka, nitaifanya kwa kiufundi sana.
Mavazi sasa. Maana ukiangalia mimi mavazi yangu hapa nilipo, yani nakubidi nawe uwe umevaa mavazi mazuri tena zaidi yangu mimi.
Usijali kwenye mavazi tu, nitavaa mavazi ambayo unataka wewe.
Basi sawa, baadaye.
Haya, poa.
Karibu mjomba.
Asante mjomba.
Karibu.
Haya, vipi mjomba, unavyoendelea?
Mjomba, hali yangu bado sana. Yaani maumivu ndio yanatawala mwili wangu mjomba.
Hivi mjomba, kwa nini hawa watu singeenda kuonesha adabu kwenye vyombo vya sheria mjomba?
Hapana mjomba. Vipi lakini mjomba, kuhusu kule polisi ulikoenda, wanasemaje?
Ah, mjomba, huko polisi nimekwenda, wanasema kesho mahakamani, wanampeleka mahakamani. Kwa hiyo nikitaka kuonana naye niende kuonana naye mahakamani. Yaani mjomba, sijui hata nifanyeje.
Mama mshirika anaenda kufungwa hivi hivi. Kama masiara vile mjomba. Ila mjomba, tusipokuwa makini tutampoteza mama mshirika.
Ni kweli kabisa mjomba Songolo, yaani sijui tunafanyaje kwenye hili mjomba.
Ila mimi nina wazo mjomba.
Una wazo gani hilo?
Hivi kwa nini usiende kule kwa mganga wake ukamweleza kuhusu hili jambo? Huenda kawa ana maamuzi kuhusu hili jambo.
Mganga wake yupi?
Ana mganga wake Kisarawe kule.
Ah, yule mganga Ndele.
Eh.
Hilo mjomba, wazo lako zuri. Sasa mjomba, mimi ngoja ni nani unijiandae kesho asubuhi ili niende.
Ah, kwenda kesho sio kweli mjomba. Ungefanya mpango ungeenda leo kwa sababu kesho ni kesi yake mahakamani na wewe utakuwa uende ukaisikilize.
Sawa mjomba, mimi ngoja niende nikajiandae kwa ajili ya safari ili niende huko mjomba.
Haina shida mjomba. Mimi nikutakia tu safari njema. Unajua vidonda hivi ingekuwa niko vizuri tungeenda wote.
Asante. Sasa mjomba, wewe kwa hali yako wewe tulia tu hapa hapa mjomba. Mimi naenda kule.
Sawa sawa.
Nitakaporudi yale ya kule nitakuja kukujulisha mjomba.
Haina shida mjomba.
Au sio mjomba?
Basi sawa.
Sawa mjomba, wewe kaa uguza vidonda mjomba.
Ah, ufike salama bwana.
Fanyeke na mazoezi.
Hakuna shida mjomba.
Haya, baadaye mjomba.
Ah, safari njema.
Haya mjomba.